Hii ndiyo taswira halisi ya kaunti ya Turkana, eneo kavu lenye jangwa na idadi kubwa ya watu hapa ni watu wa kabila moja wanaozungumza lugha ya Kiturkana, shughuli yao kuu ikiwa ni ufugaji wa kuhamahama. Kutokana na mila, tamaduni na itikadi ya jamii hii kutoka jadi, swala la elimu halikutiliwa maanani na hivyo kuchangia umaskini. Kwa mujibu wa takwimu kutoka shirika la kuhifadhi data nchini Kenya, Bureau of Statistics KNBS, asilimia 90 ya watu wazima wanaoishi sehemu za mashinani hawajui kusoma wala kuandika na pia wanaishi kwa mapato ya chini ya $1 kwa siku. Je, nini ilichangia hali hii?
Utapata kwamba hapo hivyo kitambo ilikuwa katika familia watoto wakizaliwa kama pengine wa sita ama tano, wengine wanaenda kusoma na wengine wanaenda kuchunga mifugo.
Hii ndiyo taswira utakayokutana nayo ukitembelea kijiji cha Kakwanyang iliyoko eneo bunge la Turkana ya Kati, Lochore Emoit Turkana ya Kusini, Urum upande wa Loima, Oropoi Turkana Magharibi, Lowarengak Turkana Kaskazini na Kamuge Turkana Mashariki. Watoto waliopitisha umri wa kwenda shule bado wamekaa nyumbani na wamevikwa mavazi ya kitamaduni. Tangu ugatuzi uanze nchini, hatua ya kimaendeleo zimepigwa Turkana, lakini bado kuna idadi kubwa ya watoto ambao hawaendi shule. Badala yake, wavulana wameachwa wachunge mbuzi huku wasichana wamevikwa shanga ili wanapovunja ungo waozwe, familia ipate mahari. Rael Erot ni mzaliwa wa Turkana, amejitwika jukumu kuanza kampeni kuwahimiza wazazi mashinani waone umuhimu wa elimu kwa watoto wao kwa manufaa ya baadaye.
Mila si mbaya kuitunza, lakini ningependa kusema kwamba ni mzuri kuweza kuwatoa wale watoto shanga kwa sasa ili waweze kuenda mashuleni na kupata elimu. Utajiri sio mifugo peke yake ama kwenda kuchunga mifugo.
Wazazi wanaombwa kuchukua fursa iliyopo, kwani serikali pamoja na mashirika mbalimbali inaendeleza mikakati kabambe ya kujenga mashule kila mahali ili kukuza elimu kwa minajili ya kuchangia maendeleo na kufukuza umaskini miongoni mwa jamii. Augustine Kai wa shirika la Lokado anasema mojawapo ya changamoto iliyosababisha wazazi kutowapeleka watoto wao shuleni ni kuwa shule zilikuwa mbali, lakini sasa wanaendelea kujenga shule nyingi Turkana.
They can come out of Kakuma so that they can get the benefit of classrooms that have been built by the funds from UNHCR in the areas whereby nearby Kakuma, like Kalobeyei, like Lotaka, like Morungore, like Letea, like Lokichogio, like Songoti.
Ukame umeufanya ufugaji wa kuhamahama kuwa hasara, kwani mifugo hufa kwa njaa. Kadhalika wizi wa mifugo ni changamoto kuu, na sasa kimbilio lao ni elimu.
We constructed two classrooms at Kalobeyei Secondary School. We also constructed some classrooms at Natira Primary School. We also constructed some classrooms at Romina Primary School. And all these are for Kalobeyei wards.
Sasa wazazi kote Turkana wanaombwa kuchukulia fursa ya elimu ya bure itakayotolewa na serikali mwaka ujao, kuwatoa watoto wao shuka na shanga na kuwapeleka shuleni ili wapate fursa ya kujiendeleza siku zao za usoni. Cheboit Emmanuel, Nipashe Wikendi kutoka kaunti ya Turkana.